Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima hao kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama. Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia na wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye shamba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili tabu na hari ya mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hili ni neno la Bwana. Haleluya. Kwa maana ya kwamba ni kupendelewa, unapewa kitu ambacho hukustahili wala huna thamani hiyo, lakini unapendelewa tena kupewa kitu kizuri. Mfano huu Yesu anautoa juu ya mwenye shamba la mizabibu. Amewaajiri watu kwa nyakati tofauti tofauti. Wapo wa saa 12, wapo wa saa 3, wapo wa saa 6, wapo wa saa 9, wapo wa saa 11. Linapokuja swala la ujira baada ya kazi zao, wote wanalipwa sawa. Kwa maana nyingine, hawa wa saa 12, hawa saa 11 hawakustahili kulipwa dinari kwa sababu walifanya kazi muda mchache. Pia wa saa 11 huwezi kuwalinganisha na wa saa 9 na wa saa 6 na wa saa 3 na wale wa saa 12. Lakini tunaona kwamba hii ni neema ya Mungu tu. Haijalishi umefanya kazi muda gani. Mbele ya Mungu katika kujenga ufalme wa Mungu, sisi sote ni sawa. Tunalipwa ujira sawa. Haleluya. Huu ndio ninaouona ni ukuu wa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nizungumze hoja mbili za msingi. Tunajifunza nini hapa? Kupitia huu mfano wa watu walioajiriwa kwa masaa tofauti tofauti, tunajifunza jambo la kwanza kwamba epuka roho ya wivu kwa ajili ya baraka za kiroho za watu wengine. Epuka roho ya wivu kwa ajili ya baraka za kiroho za watu wengine. Hapa tunaona hawa walioajiliwa asubuhi ya saa 12, kwanza wamewekwa walipwe mwishoni, wawe wa mwisho. Lakini pia wanalipwa dinari moja. Dinari ni kama sarafu ya Kirumi ilikuwa ikitumika miaka hiyo, ambapo ukifanya kazi unalipwa hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walipolipwa dinari moja, wakaanza kuwa na wivu kwamba inakuwaje sisi tumefanya kazi kwa muda mrefu, tumepigwa na jua kali toka asubuhi mpaka saa 12, unatulipa sisi sawa na hawa waliokuja saa 11, unatulipa sisi sawa na hawa waliokuja saa 9, Unatulipa sawa na hawa waliokuja saa 6 na kadhalika. Wakajawa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunajifunza kuepuka roho ya wivu. Sisi tumeitwa shambani mwa Bwana kwa nyakati tofauti. Na ninachompenda Mungu katikati ya madhabahu yetu ya Ilomba, na ninaamini kwenye madhabahu yoyote, Mungu anawaokoa wanadamu kwa nyakati tofauti tofauti. Sisi pengine ambao walitangulia kutuokoa muda mrefu, si halali yetu kuanza kuwa na wivu kwa wale ambao wameokolewa hivi karibuni na Mungu ameweka vipawa ndani yao na wanamtumikia Mungu. Wote hawa ni sawa mbele za Mungu. Na ndio maana tunakataa ubaguzi wa aina yoyote, tunakataa upendeleo wa aina yoyote, tunakataa namna ya kumfanya mtu ama kumtendea mtu kulingana na cheo chake, kulingana na nafasi aliyonayo, kulingana na mali aliyonayo, kulingana na kipawa tu alichonacho. Sisi sote mbele za Mungu ni sawa. Ndiyo mantiki ya huu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika hili, hasa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na ni moja ya vitu ambavyo tunatamani tuone kwamba kila mtu anatendewa sawa. Kila ajaye kwenye madhabahu hii asijute kwamba pengine kwa sababu mimi hakuna anayenifahamu, pengine kwa sababu mimi sijulikani. Mtu asijute kwa sababu eti mimi sina elimu. Mtu asijute kwa sababu mimi ndo nimejiunga na kanisa hivi karibuni, niwe mpweke. Hapana, sisi mbele za Mungu wote ni sawa. Inapotokea hii hali ya kunungunika na kulalamika, basi sisi ndo tulianza hili kanisa, mnawapa nafasi hao. Mimi ndio nahudhuria kwaya kila siku, hamnipi hata siku moja ni solo. Mimi ndo ninatoa michango, hata hamnipi nafasi ya kusema lolote. Mimi, mimi, mimi. Hizo roho tunazikataa katika jina la Yesu. Huu mfano Kristo aliutoa kumaanisha sisi sote mbele za Mungu ni sawa. Haleluya. Hata leo tu hii tumeona uvuvio wa Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu Richi kutoka kule Ipinda. Nashukuru Mungu nimekutana naye siku moja Ipinda, alikuwa anahudumu kwenye msiba wa shangazi yangu. Amefika, madamu Mungu ameachilia karama ndani yake atumike. Haleluya. Neema ile ya Mungu, na ameimba ishu ya neema ya Mungu, sote tukaona wingu na ukuu wa Mungu. Haleluya. Wale baadhi ya wenyeji ambao wanafikiri kwamba hii ndio nini, tunapocheza juu ya neema ya Mungu wanashangaa, tunapoimba wanatushangaa, tunapotangaza fadhili za Bwana wanasema hii ndio nini, hii ndio nini. Hata yamkini hata tuliyokuwa tunayafanya hapa mwingine anajiuliza. Hapana, yote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Jambo la mwisho ninapohitimisha, tuache manunguniko. Tuache manunguniko. Vijana wamefanya kazi kubwa sana. Muda mwingine tunaweza tukaanza kuwanungunikia, lakini pamoja na haya, lakini hawa vijana hawa, haleluya. Hapana, tuache roho ya manunguniko. Jeshi kubwa wanaoimba ambao manunguniko yanazuia baraka za nani? Za Bwana. Haleluya. Hatuna haja ya kunungunika. Kila kinachofanyika tunampa Mungu utukufu. Huu ni ukuu wa neema ya Mungu. Haleluya. Na mara nyingi mtu anayenungunika ni mtu aliyekosa shukrani. Barikiwe babangu, barikiwe sana. Ukikosa shukrani utaishia manunguniko. Michango imezidi kanisani, ratiba zetu hazizingatiwi, muda hauzingatiwi. Hivi tumzuie Roho Mtakatifu? Nauliza, tumzuie Roho Mtakatifu? Na ndio maana tunamshukuru Mungu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu na kila tunachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hatutanungunika kama wana wa Israeli pengine walivyonungunika na kumnungunikia Musa, bali tutamshukuru Mungu kwa kila jambo. Huu ndio ukuu wa neema ya Mungu. Sisi sote tunakuwa sawa, na wa kwanza wanaweza wakawa wa mwisho, Na wa mwisho wanaweza wakawa wa kwanza. Kristo alikufa kwa ajili ya kila mmoja unayemuona, hata kama pengine wewe kwa nafasi yako unaona huyu hafai, pengine kwa sura yake, pengine kwa mahusiano alionayo, pengine kwa maeneo ambayo alipitia. Kristo alikufa kwa ajili ya yule mlevi, kwa ajili ya yule mtu ambaye alikuwa kahaba, kwa ajili ya yule mtu ambaye alikuwa kuhani. Kila mmoja Kristo alimfia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo neema ya Bwana. Huu ndio ukuu wa neema ya Bwana. Ninampenda huyu Yesu. Haleluya. Haijalishi tumejiunga lini na kanisa, haijalishi tumefanya nini. Na hili ndiyo neno la Bwana. Hatukustahili. Hatukustahili. Umetustahirisha Bwana. Umetuita kwa pendo lako. Umeachilia neema ya wokovu kwetu. Hatujafanyia kazi wokovu. Ulitutoa dhambini, e Bwana, kana kwamba hukujua tuliyoyafanya. Yawezekana ungekuwa mwanadamu ungetukataa. Lakini Bwana, neema yako kuu ambayo haina ubaguzi, ambayo haina mipaka, ndiyo tunayoiitia na ndiyo mtumwa wako na mtoto wako ninasipandwe kwenye mioyo ya watu hawa. Kila mmoja akatambue kwamba hata kuishi tu ni neema yako, hata afya tu ni neema yako, hata kazi tulizo nazo ni neema yako, hata kukutumikia tu ni nani sisi ni neema yako. Huangalii mazingira, hufungwi na mtu anavyoonekana. Neema yako yatosha, e Bwana. Na hili neno likaendelea kupiga kelele katikati ya Bwana ya watu hawa, zaidi kwenye kilele cha wiki la vijana Tanzania. Ikawe hivyo, hiyo neema ikatembee kila mkoa, kila wilaya, kila mahali. Vijana wengi ambao wamefungwa na yule adui na nguvu za giza, kwenye madawa ya kulevya, kwenye uzinzi, kwenye ukahaba, kwenye ukaidi, kwenye kila namna ya anasa za dunia hii, neema yako ikatembee, ikawafungue. Maana hatuadhimishi tu wiki la vijana kwa namna ya desturi. Tunatamani vijana wengi waje kwako Yesu. Hata kama watakuja leo, kesho, hawajachelewa. Tutafanya kazi pamoja shambani mwako ili tujenge ufalme wako katika jina la Yesu. Nami nimeomba na kushukuru. Asante mwaminifu kwamba umenitumia tu kama chombo. Mimi ni chombo tu Bwana. Watu wako hao wamekusikia wewe kupitia mimi. Asante kwamba neno lako utalitimiza, halikurudi bure. Katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme amen.